Tukae. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mama yetu mpendwa Mama Mariam Mwinyi, mwenyekiti wa UVCCM ndugu yangu Mohamed Kawaida Kawaida, natambua uwepo wa viongozi wote wa chama na jumuiya kwa ngazi zote. Itifaki nimeizingatia. CCM oye! Kwanza kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuungana na wenzangu walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima, lakini kwa namna ya kipekee na kwa uwezo wake kutuwezesha kufika hapa uwanja wa Amani Complex tukiwa na azma ya kuzima zote, tunawasha kijani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya vijana na wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla kukushukuru kwa dhati. Kwanza wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliongoza taifa letu kwa salama na amani kubwa sana, lakini kubwa zaidi kuiongoza nchi hii kwa maendeleo na mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa, hongera sana na tufikishie salamu zetu kwa mwenyekiti wa chama chetu. Hongereni sana kwa kuifanya Tanzania iwe salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa nimeambiwa nitoe salamu za serikali. Kabla ya kutoa salamu za serikali ambayo nitatoa kwa staili yake kidogo, maana serikalini, Mheshimiwa, wewe ndio kiongozi wetu wa serikali, lakini mimi ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali ambayo umenichagua na umenipa dhamana hii ya kusimamia. Lakini wako wasaidizi wetu ambao wao wana sekta. Mheshimiwa, kwa ruksa yako nitaomba nikimaliza haya machache ambayo nitayasema matatu tu, uniruhusu niwaite baadhi tu, at least waseme kidogo kwenye zile sekta zao. Mheshimiwa, la kwanza ambalo nilikuwa nataka kulisema, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na Rais wa Zanzibar, kwanza tukupongeze sana Mheshimiwa kwa kazi kubwa ambayo unaifanya na kuifanya Zanzibar wananchi wake tuishi kwa amani na utulivu, lakini na kwa mapenzi makubwa sana. Hili jambo Mheshimiwa ni jambo kubwa sana. Utulivu huu ambao umeutengeneza haukuja kwa bahati mbaya, umekuja kwa sababu umesadifu ya wananchi unaowaongoza na mahitaji wanaoyataka kufikia malengo ya utekelezaji wa ilani, lakini na matakwa ya kibinadamu na ya kiuchumi ambayo umeweza kuyatekeleza. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ambayo umeiona hii ina maana mbili kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi. Maana ya kwanza hii ni kuonesha kwamba wanaunga mkono chama chetu cha Mapinduzi. Hii ni ishara. Mheshimiwa, huu ni mkutano wa jumuiya, huu si mkutano wa chama, huu ni mkutano wa jumuiya. Na wale wanaochukua kumbukumbu waseme vizuri, huu ni mkutano wa jumuiya ya Umoja wa Vijana. Siku tukifanya mkutano wa chama hapa, Mheshimiwa, hapa hapatatoshi, lakini tutahakikisha tutafunga hata skrini mpaka Magomeni, lakini tutafanya hapa na nchi hii itasimama. Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM oye! Lakini maana ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuonesha dhahiri Wazanzibari wote na Watanzania wote tumefurahishwa sana Mheshimiwa na uongozi wako. Mheshimiwa, uongozi wako ni wa aina yake. Uongozi wako si wa chuki. Mheshimiwa Rais, umewaunganisha Wazanzibari, umewapa fursa zote, umeimarisha uchumi, umeimarisha miundombinu, umefanya kila linalostahiki kwa wananchi, na ndio maana Mheshimiwa, kila anayekuja Zanzibar anatamani kwamba mambo haya ayaone na pahala mengi pengine, lakini haya Hatoyaona pengine atayaona Zanzibar tu. Zanzibar oye! Dr. Mwinyi oye!
Tuna imani na Dokta Mwinyi, oya, oya, oya. Tuna imani na Dokta Samia.
Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunataka tukuthibitishie kazi unayofanya ni kubwa, na wale ambao wanajaribu kusema yale maneno ya kipuuzi, wenzangu walionitangulia wameanza kuongea, lakini sisi tunasema Mheshimiwa, wazungu wana lugha wanasema time will tell, yani muda utaongea. Sasa hivi Mheshimiwa, ulianza na mabati wakachukia, sasa hivi hawaongei tena kwenye mabati, maana yake bati likifunguliwa juu inakwenda ghorofa tatu. Wakaja na barabara wakasema barabara gani wanajenga hawa, wanatoa lea ya juu alafu wanachukua hela. Mheshimiwa, sasa hivi hawaongei tena, na nikuhakikishie sasa hivi wao wanatoka uwanja wa ndege wa kimataifa wanakuja mpaka karibu na ofisini kwako, wanazunguka tu alafu wanarudia barabara ile ile, wanasema hawasikii ile midundo ile bumpings. Kwa hiyo Mheshimiwa, hii ni ishara kwamba wao ni watumishi wazuri wa jambo hilo na wamenyamaza kwenye hilo eneo. Lakini tunataka tuwaambie Dr. Mwinyi ataendelea kufanya makubwa sana ambayo hamjategemea. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, nimesikia waliposimama ndugu zangu wenye viti wa mikoa wameleta maombi mbalimbali. Nataka niwaambie na waomba wenye viti mtulie kama mnawekwa hina. Najua nusu hatujaiwachia, tunakuja kuachia nusu nyingine hapa. Tulieni wenye viti. Najua mna hamu, lakini hayo mengine mtayaona. Tulieni sana. Mheshimiwa, sasa nilitaka nianze na dibaji hiyo, na kwa sababu wana maneno mengi wanasema kwenye barabara, na mimi nataka niwaambie Mheshimiwa, nchi hii wenzetu wa Marekani mwaka 1960 walikuwa wanaangalia namna gani ya kuimarisha infrastructure. Jambo waliloliangalia, waliangalia infrastructure kwa ujumla wake, na wakasema, wakafanya research nyingine, wakasema hii ilikuwa inawetia hasara kwa sababu ya ile ya congestion ya dola milioni 877 kwa sababu tu miundombinu haikuwa mizuri. Kwa hiyo hii kazi unaoifanya ya barabara, hii kazi unaoifanya ya miundombinu, Mheshimiwa, hii ni moja kati ya pila muhimu za uchumi. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi nimkaribishe Dr. Khalid Salum Hamid, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi na waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Huyu ana dhamana ya miundombinu yote, miundombinu ambayo wanaitumia, miundombinu ambayo tunayatumia sote. Aseme machache. Dr. Khalid, karibu sana, na nitaangalia muda, nikikupigia kengele uondoke kwa sababu muda wetu si rafiki. Karibu sana Dr. Khalid Salum Hamid.